Prime starts now. Police have launched investigations into the attack on a school bus that was ferrying students of Bienya School on Saturday. And as Joash Onsare now reports, the Deputy Inspector General of Police, Gilbert Masengeli, now says investigations into the attack have commenced.
Several pupils were injured after suspected goons attacked Bienya school bus on Saturday.
What do you do? What do you do? Take these children to the hospital right away.
Learners were returning from a music festival in Kakamega.
Mbele, gari kwa mbele, wataruhusiwa tuende hospitali. Ingia tu.
Sources indicate the attackers allegedly mistook the bus for one transporting supporters from a political rally held in the area. The Deputy Inspector General of Police, Gilbert Masengeli, now says investigations into the attack have commenced.
Wale goons walifanya hiyo kazi, nataka kuhakikishia polisi wanawafuata na tutawashika, watafikishwa mahakamani.
Political leaders have condemned the stoning of a school bus during an incident at Harambee Market yesterday, terming the act unfortunate and unacceptable.
You cannot succeed by causing violence to children. Yani umekuwa mtu wa roho chafu, umekuwa mtu mfedhuli mpaka mnatupa tear gas kwa watoto wadogo.
Nataka kutoa onyo kubwa kwamba wale wanaotumia vijana wetu wakeuze nguvu zao kwa kuanza kuharibu vitu za wengine, hatutawasasa. Tutahakikisha hatua imechukuliwa.
They have called on the Deputy Inspector General of Police, Gilbert Masengeli, to expedite investigations and ensure those responsible are arrested and prosecuted.
Sasa mnaenda mnapiga watoto pale Harambee na kupiga mambo ya basi. Na uliza Masengeli, sheria hata iwe ni mimi nisivunje sheria kwa sababu ati niko kwa serikali.
Lazima tuwe na uongozi mzuri, uongozi ile inaleta watu pamoja, uongozi ile inaleta maendeleo nyumbani, uongozi ile inashirikiana na watu wengine wote dunia mzima, ili sehemu yoyote au sehemu zote za nchi inaendelea kwa kiuchumi na kwa maendeleo na utajiri.
The incident, which led to the injury of several students, occurred near Harambee along Mumias Bungoma Highway. Joash Onsare, TV47.